Kabisa huyu mbunge ana, kwa niaba ya wanakata ya Nkunga natoa shukrani za dhati kutoka moyoni vile ambavyo amefanya mambo makubwa sana. Wamewahi kutokea wabunge wengi sana katika kata hii ya Nkunga hii, wengi sana wamewahi kutokea, lakini huyu mbunge Anthony Mwantona amevunja rekodi. Kwa hiyo za ziada mimi sina, amevunja rekodi kabisa. Toka Mungu ameumba dunia katika eneo letu hili hatukuwahi kuona maji hata siku moja. Hatukuwahi kuona maji kwenye bomba. Wapo wazee wangu hapa ni mashuhuda, watakubaliana na hili, lakini katika ndani ya yeye maji tunayo yanatembea kwenye vitongoji mbali, endapo si vyote, lakini angalau tumeyaona maji. Lakini vile vile miaka mingi iliyopita tulihitaji sana tuwe na hospitali. Kutoka hapa mpaka Igogwe ni kilomita 13. Tulikuwa tunabeba mizegazega kwenda pale tunaita Machera, lakini leo hii ndani ya mbunge huyu jengo hili tunaliona hapa, na leo ndio mmetuletea habari njema hizi. Kwa hiyo Mwantona apewe shukrani nyingi na hata maisha yake yaendelee kuwa marefu zaidi. Mwantona huyo, hatuna ziada sisi. Jambo lingine kwa huyu Anthony Mwantona, sijui kama jina lake ni sahihi, ndio ninavyoliita eh. Basi kama nanisikia, kwa niaba ya wanakata Nkunga hivi, sisi hatuna la ziada kwake, hakuna kizuizi. Aendelee kutuletea maendeleo mengine hapa, aendelee kutuletea maendeleo mengine. Tunapolia kilio, kwanza ni mwepesi wa miguu kuja kutuona, tunatoa shukrani kama alivyozungumza hapa mheshimiwa diwani. Nyumba kule ziliungua, wanafunzi kidogo wote wafe moto, yeye akawa namba moja kufika pale na kuhakikisha wanafunzi wanaenda vizuri. Zote hizo ni shukrani zimfikie Mwantona kwa niaba ya wakaji wa kata ya Nkunga. Tunasema asante sana Bwana Mwantona, Anthony Mwantona, songa mbele na uwe na neema na baraka nyingi katika maisha yake.
Shukuru kwa ajili ya ujio wa siku hii ya leo ya tarehe 5 ya mwezi huu wa pili kwa kata yetu hii ya Nkunga. Tumeona neema, tumeona baraka kubwa za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mheshimiwa wetu mbunge Anthony Mwantona kutuona wanankunga kwa siku hii ya leo, kwa muujiza ambao tunapokea kwamba leo na sisi miongoni mwa kata zote za wilaya ya Rungwe tunapokea milioni 250. Kwa kweli ni muujiza na ni historia. Mungu ambariki, Mungu ambariki naye katika kazi zote zinazozifanya kwa mama yetu Samia, kwa kazi hii ambayo anaifanya. Tumepokea maji ni kwa ajili ya mama Samia, kwa sababu anataka kila mwanamke amtue ndoo kichwani. Kweli hili tumeliona.
Hiki alichokiongea, mimi binafsi kama mwananchi wa kata ya Nkunga nimefurahi. Kwa maana nimefurahi nini? Tulikuwa nyuma sana katika kata yetu kwa habari ya kutugusia kituo cha afya. Tumepita sehemu nyingi, kata nyingi, sisi tupo nyuma sana kituo cha afya. Mwanzoni mbunge wetu mimi nampa big up. Kwa nini tulilalamika mabati aligusia. Baada ya kulalamika viongozi pamoja na mheshimiwa diwani akaleta bati. Nikiwa kama jirani na kituo cha afya nikashuhudia wakati nazileta. Kweli kabisa 200 na kitu, ila sikumbuki idadi, ila 200 na kitu zikafunika paa. Kwa sasa kwa maelezo aliyotoa ametuahidi kwamba hela inakuja ya kumalizia. Kwa hiki mimi kama mimi sina neno, nasema Mwantona kata ya Nkunga kambi yake 100%. Nashukuru kwa hiki anachokifanya. Niko upinzani, lakini haya anayofanya nimeyapokea kwa mikono miwili. Sina mengine zaidi ya kumshukuru na kumwombea aendelee kutukumbuka Nkunga.
Mimi kwa ujio wa katibu mbunge, hii taarifa kwa kweli nimefurahi sana, sababu ni kitu ambacho tulikuwa nakisubiri kwa muda mrefu, hatimaye sasa kimetimia. Mimi si niseme nini juu ya mbunge huyu, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa nakisubiri kwa muda mrefu. Toka muda tuko naye mbunge hapa, ametusaidia mambo mengi, ukiangalia mabati ametusaidia nondo, na mpaka saizi ameenda kutuombea hizo hela milioni 250. Jamani, hili kwa kata yetu ni jambo ambalo hatujaiona, lakini kwa saizi huyu mbunge yani sijui tumpe nini. Tumefurahi, tumefurahi mno, na tunamwahidi kwamba uchaguzi unaokuja asipate shida kwetu huku kama vijana na vijana huko popote unapopita.
Wanazungumzia tu mbunge, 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 Mwantona safi, Mwantona safi. Mimi kwa hiki alichokifanya, kwanza hata ukiangalia kata yetu kimaendeleo imeamka, kiuchumi imeamka. Sasa na huyu mbunge tuliyemchagua tukimwongezea na miaka 5 hii inayokuja, kwa kweli Nkunga hii itakuwa ng'ara ng'ara. Mimi nimshukuru sana sana sana